Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo ni kama kawaida yetu, ni Jumatatu na tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana, na maandiko yanasema katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 29. Maandiko yanasema Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Musa anatoa maelekezo hayo ya watu kujiweka wakfu kwa Bwana ili wapate baraka. Nasi tunajiweka wakfu kwa Bwana ili tuweze kupata baraka za wiki nzima. Mambo ya rohoni hujulikana kwa roho, na katika ulimwengu wa roho unapoenda kujiweka wakfu, lile jambo ulilolitamka kwa wiki ile, ile sadaka uliyoiweka kwa wiki ile, vyote kwa pamoja vinakutafuta na kukufanikishia yote wiki ile. Sio kitu cha kawaida kabisa, ni jambo kubwa katika ulimwengu wa roho. Tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, tunaenda kuomba neema na rehema ndani ya maisha yetu, lakini pia tunapoenda kutoa sadaka zetu, tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Nataka mtu mmoja anyanyue sadaka iliyo bora, sadaka inayougusa moyo wake. Unapoenda mbele za Bwana, nenda na sadaka ambayo inaugharimu moyo wako, maana chochote unachokifanya katika ulimwengu wa roho kinageuzwa kwa upendo. Mungu anawaambia wana wa Israeli, anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitolee kitu ambacho mioyo yao inawapa kupenda, ili ninapotazama zile sadaka zao niione mioyo yao, niuone upendo wao. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana na sadaka ya kujiweka wakfu, ichukue sadaka ambayo ni bora mbele za Bwana, ili Bwana akupe ubora ndani ya wiki hii. Yategemeana unataka Bwana akufikishe mahali gani wiki hii. Kama unataka akufikishe mahali penye ishara, miujiza na ajabu, akufikishe mahali penye ubora, tafuta sadaka iliyo bora, jiweke wakfu kwa Bwana. Mwambie Mungu, kupitia sadaka hii najiweka wakfu kwako. Nataka wiki hii ikawe ni wiki ya ubora ndani ya maisha yangu, ikafungue vitu ambavyo havijawahi tokea ndani ya maisha yangu. Alafu utaona jinsi ambavyo itakuwa ni wiki ya ishara, ajabu na miujiza ndani ya maisha yako. Mungu akubariki sana kwa neno hili fupi. Nataka niombe kwa ufupi, kila mmoja akajiweke wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki nzima. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu wetu uliye hai, sante kwa Roho Mtakatifu ambaye ametufunika na tunajiweka wakfu katikati ya nguvu zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunapokuja kwa ajili ya wiki hii, e Bwana, ambayo leo ni siku ya Jumatatu, tunaianza wiki kwa ushindi usio wa kawaida. Tunataka tuanze na we Mungu wa kweli. Hatutaki kuanza kwa hali ya kawaida, tunataka tuanze kwa ushindi usio wa kawaida, ili yale mambo yote mazuri ambayo yalikusudiwa kutufikia yakatufikie ndani ya wiki hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Furaha ambayo imekusudiwa ndani ya wiki hii ikatufunike katika jina la Yesu. Amani iliyokusudiwa ndani ya wiki hii ikatufunike katika jina la Yesu. Ushindi uliokusudiwa ndani ya wiki hii ukatufunike katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Jehova, asante kwa nguvu zako. Mfalme, asante kwa neema yako. Wiki hii e Bwana ikawe wiki ya ishara, ajabu na miujiza katika jina la Yesu. Tunajiweka wakfu katika ulinzi wako. Wiki hii tukatembee kwenye ulinzi wako Roho Bwana, tukatembee kwenye mafuta yako Mfalme, tukatembee kwenye ushindi wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Wiki hii e Bwana tunajiweka wakfu kwako Mungu liye hai, tukatembee kwenye mbaraka wako wa afya njema kwa jina la Yesu, tukatembee kwenye divine health kwa jina la Yesu. Tunakemea magonjwa ndani ya wiki hii, tunang'oa uharibifu wa nguvu za giza, roho za kuzimu ziletazo magonjwa tunazisambaratisha kwa moto Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu Kristo, na tunajiweka wakfu mbele zako Bwana, tukatembee kwenye afya iliyo njema kwa Jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu kwako Mungu aliye hai. Mbele yetu vilima na milima ndani ya wiki hii vitatoa nyimbo na miti ya kondeni itapiga makofi. Jambo hilo litakuwa la kukupa we Mungu jina, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wiki hii tunajiweka wakfu katika amani yako, katika ulinzi wako. Tunajiweka wakfu e Bwana katika milango iliyo wazi, fedha zikamiminike mbele yetu, mbele yetu e Bwana, kisiwepo kiambaza chochote kitakachozuia fedha kutujilia, usiwepo ukuta wowote utakaozuia fedha kwa ajili ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa mafuta yako, unayaachilia mafuta ndani ya wiki hii, nasi tunajiweka wakfu ndani ya mafuta, kwamba milango yote ikawe wazi mbele yetu, kwamba baraka zote zikamiminike mbele yetu. Roho Mtakatifu, asante unapoziangalia sadaka tulizozishika, sadaka zinapiga kelele katika kiti chako cha enzi. Umesema hulitazama neno lako upate kulitimiza, na neno lako ni dhahiri ya kwamba kabla ya kututegemeza kutoka Sayuni huziangalia sadaka, ili ukutane na haja ya mioyo ya watoto wako. Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Bwana, unapozitazama sadaka hizi, mauti ijapotaka kuja haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Sadaka zikapiga kelele katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya watoto wako hawa na watoto wao wa mwilini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na familia zao. Hakutakuwa na taarifa mbaya iwayo yoyote ndani ya wiki hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Hakutakuwa na mauti ya rohoni, hakutakuwa na uvivu na uzito wa rohoni kwa namna iwayo yoyote, katika jina la Yesu. Kutakuwa na wepesi usio wa kawaida ndani ya wiki hii, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, yeyote atakayeliitia jina lako ndani ya wiki hii, utaenda kuonekana na uso wako utaenda kuonekana. Roho Bwana, unaenda kudhihirika na kuthibitika Bwana. Ndani ya wiki hii kutakuwa na neema isiyo ya kawaida ikafunike watoto wako kwa namna isiyo ya kawaida, kwa jina la Yesu. Tunajiweka wakfu kwa vyote kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana ikamiminike ndani yetu, tunajiweka wakfu chini ya neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunajiweka wakfu katika ulinzi wako Mungu aliye hai. Adui atakapoinuka kwa njia moja kinyume na maisha yetu, kinyume na afya yetu, kinyume na amani yetu, kinyume na uhai wetu, kinyume na furaha zetu, ajapokuja kwa njia moja atasambaratishwa kwa njia saba. Hila za adui hazitafanikiwa, mipango ya adui haitafanikiwa, ramani za adui hazitafanikiwa, roho za kichawi hazitafanikiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunaliadhimisha jina lako juu sana, Mungu wetu, tunaliadhimisha jina lako juu sana, mfalme wa amani. Jina lako lenye uweza na mamlaka na nguvu likadhihirike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya wiki hii, haitakuwa ya kawaida. Yale yote yaliyokusudiwa kutufikia ndani ya wiki hii yatatufikia, na hata ambayo hayakukusudiwa katika ulimwengu wa roho, kupitia kujiweka wakfu kwako Bwana, upako wako ukayalete yote katika jina la Yesu. Upako wako ukalete amani katika jina la Yesu. Upako wako ukalete ushindi katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, natamka amani kazini kwa ndugu huyu anayenisikia, mahali anapofanya kazi, ninapatamkia amani kwa jina la Yesu. Kiti anachokalia ninakitamkia ushindi katika jina la Yesu. Mafaili anayoyajaza na kuyatumia, vifaa vyake vyote vya kazi anavyovifanyia, ninaviweka wakfu kwako Bwana, havitazaa mapoza kwa jina la Yesu. Ninaweka wakfu kwa ajili ya mfanyakazi, atapata neema machoni pa mabosi wake, machoni pa wafanyakazi wenzake, machoni pa system ya kazi zao. Atapandishwa mishahara, atachapandishwa vyeo katika jina la Yesu. Baraka za wiki hii zitamfuatilia kwa namna isiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu, unapoiangalia sadaka yake ikapiga kelele kuyatimiza mapenzi yako na kulitimiza neno ambalo tumelitamka asubuhi ya leo. Ninatamka neema Na Mungu aliye hai, kwa ajili ya wale watu wafanya biashara, ninaweka wakfu biashara zao, plani za biashara zao zikafanikiwe kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachoshindikana ndani ya wiki hii, vyote vinaenda kufanikiwa, vyote vinaenda kuinuliwa, biashara inaenda kufanikiwa, biashara inaenda kuinuliwa. Roho Mtakatifu, asante, unaenda kuinua biashara iliyolala, mitaji iliyopotea unaenda kuiamsha tena wiki hii, biashara zilizokosa mwelekeo unaenda kuziamsha tena wiki hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nakushukuru maana hulitazama neno upate kulitimiza, nawe unaenda kuachilia neno, na hili neno uliloliachilia kwa ajili ya kuweka wakfu wiki hii linaenda kutimia, kuwatafuta watoto wako, kutafuta mali zao, kutafuta biashara zao, kuwatafuta watoto wao, kuwatafuta waume zao, ndoa zao, katika jina la Yesu, wake zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninatamka neema kwa ajili ya mtu anayetarajia kujifungua wiki hii. Mungu aliye hai, hatajifungua kwa uchungu, atazaa kama mwanamke wa Kiebrania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kabla mkunga hajafika atakuwa tayari ameshazaa pasipo uharibifu wao wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba kwa ajili ya wanafunzi wanaofanya mitihani wiki hii, ni wanawaweka wakfu kwako Mungu aliye hai, mitihani yao ikawe ni ishara na ajabu, ukawafanikishe katika yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya waliotuma application zao, haijalishi zimeenda kwa hali gani, haijalishi hawajarudishiwa majibu kwa muda gani, ninatamka ndani ya wiki hii ule upako ukarejeshe majibu mazuri katika application zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka amani kwenye ndoa na mahusiano, ninatamka amani kwenye uchumba katika jina la Yesu. Wiki hii ikawe ni wiki ya baraka katika uchumba, ikawe ni wiki ya furaha na amani katika ndoa, ndoa zikarejeshwe tena, amani ya ndoa ikarejeshwe tena, mapenzi na hisia zilizopotea zikarejeshwe tena, ile affection ikarudi tena kwenye ndoa katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na roho za makahaba wanaoingilia ndoa katika jina la Yesu. Ninafuta katika jina la Yesu shauku ya makahaba ndani ya wiki hii wanaojiweka wakfu watoto wako hawa. Unapoangalia sadaka hii, e Bwana, ukaparalyze kila mipango ya kikahaba kwenye ndoa hii kwa jina la Yesu. Chochote kitakachopangwa na mume wake na mke wake hakitafanikiwa kwa jina la Yesu. Mipango ya kikahaba haitafanikiwa, viungo vyao vya mwili havitafanya kazi kwa makahaba kwa jina la Yesu Kristo. Shauku yao na viungo vyao vitafanya kazi kwa mke wake, kwa mume wake katika jina la Yesu Kristo. Vitafanya kazi kwa mwenza wake kwa jina la Yesu. Ninafuta uharibifu huo, nafuta ramani za makahaba, ninazifuta ndani ya ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu, unapoiangalia sadaka hii, sadaka ikapige kelele na kuachilia amani mpya katika ndoa hii, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaiweka wakfu wiki hii, e Bwana, sadaka za watoto wako ukazipokee Mungu aliye hai, nami kama kuhani wako napozipokea sadaka hizi, Roho Mtakatifu, ninaomba malaika wako akazibebe na kuziweka katika kiti chako cha enzi, na zikawe manukato, zikapige kelele katika kiti cha enzi na kuachilia uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amen, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana unaweza ukaituma moja kwa moja kwenye akaunti yetu ya NMB. Kama hautakuwa nayo utaniambia, nitakutumia. Utaniambia, mchungaji, naomba unitumie namba yangu, namba ya NMB, alafu nitakutumia. Au unaweza ukatuma kupitia namba zetu za simu 0686 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema, lakini na wiki ya ushindi katika jina la Yesu. Amen.